Sasa bwana, kwa hiyo ndo tayari twashafika hivyo.
Ah, sio twafika hapa, hii ndo Dar es Salaam ambiwa.
Naiona jinsi ilivyo. Basi bwana, Dar es Salaam kwa mambo ya ajabu kweli yani.
Wi ambiwa kuna lijitu hilo la ambua la simama kuanzia 67 mwaka huko mpaka sasa hivi la simama wapi, yaitwa wapi, si posta si wapi, la simama na mbunduki. Ukipita hivi wavaa mikanzo na kupiga bunduki.
Mala alafu tulivyokuwa pale Ubungo pale ulimwona yule mdada yule aitwa Agnes Masogange alikuwa pita pale auza chai. Ulimuona?
Yule Dr. Mifugo.
Eh.
Oh.
Haya, wampigia nani sasa?
Hapa kiukweli hapa wajua si tumpigie Mwamvita yule, si tumpigie Mwanakombo.
Bwana sikiliza nikwambie wewe, mpigie Mwamvita. Kwa sababu Mwamvita pale kwake tuweza tukakaa kwa uhuru pale. Mpige
Alafu yule hana gubu yule ambiwa
Hana kabisa. Mpigie.
kweli.
Wallahi Dar es Salaam hii.
Jisimu lenyewe lazima zima chaji ile ambiwa. Mwamvita sevu nani yule? Wasevu nani kwa Mwamvita yule wewe? Ipi ila ine moja mbili?
Namba 2.
Namba 2.
Namba 2 hapo angalia.
Mwamvita namba 2. Mwamvita namba 2.
Yaita eh?
Mwamvita laita.
Yaita eh?
Mwamvita namba 2. Halo Mwamvita. Nimwambiaje sasa yule?
Mwambie tayari si tushafika hapa Dar es Salaam bwana. Vipi bwana ambiwa?
Mwamvita, twafika hapa Dar es Salaam hapo tunashuka si Mbezi si Ubungo wapi huko, twateremsha na liji barabara hapa tuko hapa kwa Mchikichi. Amesema eti kwamba tuchukue si pikipiki si tuende kwa miguu.
Mwambie si bwana hatuna nauli bwana. Ngoja. Wewe Mwamvita wewe. Mbona kuwa washindwa kuwa na aibu si wajumba zako? Topanda vipi bodaboda sie bwana? Bodaboda siku hizi unapakia mwaka wa tatu, mara mmoja achia mambo yake. Kuwa na adabu bwana Mwamvita bwana. Kuwa na adabu bwana. Usilete mambo ya simanya uwe mkadilazwe. Nyo.
We Mwamvita usifanye mnani usisangoma utakavyo wewe. Wewe nimekutoa mwenyewe makorora wewe, mimi nakuogesha vile wa bwa mdogo wewe. Tuelekeze njia sisi tupitia lipi, mimi nakuja huko usilete wewe wewe. Lipi lijinjia hili ehe. Alafu kumoso. Ah. Haya sie twaje basi, andaa maji ya kuoga huko usisahau iliki. So wachemsha miji maji yako kwa vile wampelekea mzazi. Lazima lisimu hili nalo.
Simu lazima. Basi sawa bwana.
Bwana sisi lakini nakwambia fanya juu chini huko hakuna kurudi.
Wazee wa dosa tu tushawaga. Wamikanjuni pale Laskazoni, kuja hapa mabanda papa, kuja hapa Donge hapa kote huko mwa ng'ombe mwa ako mwa Kidila, kote huko sisi tushawaga walizo wa dosa kwamba sisi haturudi tena huko bwana.
Yaani nakwambia mimi shehe wangu kiukweli hapa mimi piga juu chini hakuna kurudi kwa sababu sisi twatia aibu tukienda kule. Haya dosa tuwaeleza nini sisi?
Hatuwezi
Mikanjuni tuambia nini sisi?
Wala hatuwezi kuambia lolote sisi. Haya, beba majizigo yetu tuondoke bwana. Huyu bwana naye Mwamvita afanya maji mambo ya mengi wakati sisi tayari hapa tushafika.
Lijikiti tuliacha.
Chukua bwana jikiti letu hilo.
La kwetu.
Chukua bwana.
Tuanzia maisha huko huko tuambie tupangishe lijichumba letu lile.
Haya bwana.
Twende.
Karibuni aise. Karibuni sana.
Ala. Tosha karibia bwana.
Kiukweli sie twasema asante. Sie twafika hapa. Bacho wana shughuli hiyo.
Naona.
Kitimtimu akiona hicho.
Naona jishughuli maana bwa shemeji mwenye mweusi, avaa majiguu meusi. Basi tabu tu.
Na nikiangalia hapa kwa darubini yangu hapa. Tuwaona ile pale. Huyu mchicha ndimu huyu. Eti Mwamvita vipi wewe?
Poa mjomba.
Upo?
Niko poa mjomba kabisa. Wajomba zangu, lakini nimeshukuru sana nilipokuja. Karibuni sana. Huyu ndio mume wangu.
Hivi wewe waitwa nani wewe?
Mimi naitwa Cha Upepo.
Bo.
Toba.
Salala. Ambao waitwa Cha Upepo na pepe. Ile makoti ya pepea.
Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo bwana, hamna tatizo. Tupo salama, twashukuru Mwenyezi Mungu. Mwamvita.
Mjomba.
Kama asemavyo, mpo salama, mwishi salama.
Tupo salama kabisa mjomba.
Kama kwa tatizo asema, maana bwa shemeji sio kwa jina hilo bwana, ntisha mie. Jina gani hilo? Anaitwa Cha Upepo. Wakati cha upepo si twazoea ni yale manini yale ya kule Tanga kule, Tanga kule majahazi yale.
Yale mapantoni. Majahazi yale yavalishwa maguo yale yategemea upepo za kusi.
Kule Si kule tukiendaga Pangani kwa twenda kuvua samaki kutukipita kule Mwakidila mbele kule miarobaini miwili kwa mbele.
Ya kule barabara saba. Sasa kikweli bwana tukutana na shughuli, yani tutafika da kutana hivi vioja, mtu jua kali hapa misweta. Ajifanya nani yule kwenye Bongo Movie?
Kanumba. Kanumba ajifanya Kanumba. Bwana shemeji. Tupo bwana.
Karibu.
Asante.
Bwana wewe mkono wa nini bwana wewe watuambia mikono mikono ya kazi gani si? Umekaa hapo umekaisha mikoti na mananuli yao sie njaa za umma.
Za tuma njaa bwana.
Wajua sie tutoka wapi?
Sawa jamani, chakula kipo tayari.
Mjomba.
Mtakula.
Ala, nasema maji vyakula ya hapa mwatuletea tu maugali mara matembele. Si hatutaki bwana. Si tunataka samaki papa. Tena tupate papa mdogo na pata na
Le nini ile?
jipapa kubwa.
Jipopa likubwa pata na lingisi pale la ungwanazi shata shata. Sio mwakalisha masweta hapa na makoti tunasema pelekeni mizigo ndani hii.
Shata shata.
Mwasubiria nini nyie?
Mjomba.
Firdaus Manshul.
Tulie bwana, usifanye makaraha hivyo bwana, waache taratibu taratibu.
Karibuni.
Msianze mapema.
Watatuchoka mapema bwana.
Shika na vijisimu langu la peleka chaji. Ole wako lisijaa ile nitaka nimpigie mwana kombo na mbele nishafika.
Na hilo dumu vipi?
Wewe achana nao dumu la kazi gani? Mimi sina kalia, wataangalia nini wewe?
Nenda bwana.
Mimi nitawashia moto hawa.
Angalia. Yaani yule huyu Mwamvita huyu akosia pabaya. Mwanaume gani huyu?
Afu ito cha upepo ambapo.
Aitwa cha upepo.
Alafu mbona bado kidogo yule? Mimi nikajua kaolewa na wakazoe kama sie tu akata tupige na story tupige gahawa. Sasa tutoshauriana na nini yule?
Yule ava majikoti mchana kope atakuwa mwasikoseli yule, sio bule.
Yule naangalia hapa yule akienda chooni yule sabuni abakishi.
Mwangalia nini? Mwangalia nini bwana?
Nendeni bwana ndani. Nyie vipi? Ala kama mtaki mseme na tu. Nyie.
Basi waache bwana, waache. Tujipepee bwana, tusikia joto.
Kweli pepea pwani pepea, Wadigo pepea